Yesu alikosa.
Amen.
Kosa la pili ambao waliliona, walitegemea sana hekima ya dunia.
Ikosa rya kabiri icyo babonye, Bifujije guca bugufi kw'isi.
Walitegemea hekima ya dunia. Ubwenge.
Begamiye ubwenge bw'isi.
Jina la Bwana Yesu alikuwa sana.
Amen.
Hekima ya dunia ni tofauti na hekima ya mbinguni.
Ubwenge bw'isi buratandukanye n'ubwenge bwo mu ijuru.
Hekima ya dunia hailingani na haitalinganaga na hekima ya mbinguni.
Ubwenge bwo mu isi ntuzokwigera bungana n'ubwenge bwo mu ijuru.
Utamwona mtu anakuja kanisani anajisifu masomo yake.
Uzobona umuntu akaza mu ishengero aca yirata akavuga ati ubu amashure yiwe.
Amen.
Amen.
Kama mtu anapita hapa kuliko kuambia watu habari za Yesu, anaanza nilifika Zambia, nikaenda Ethiopia, nilikuwa Ufaransa, nilikuwa hivi.
Ukabona umuntu araciye ngaha, aho kubwira abantu inkuru za Yesu azatangura: narageze mu Zambia, nkagenda muri Ethiopia, ngenda mu Bufaransa, nari meze uko.
Dakika 40 inapita.
Iminota 40 irahise.
Tusome sasa Biblia.
Dusome rero Bibiliya.
Anasema dakika 2, Mungu awabariki, aende.
Agasoma iminota 2, Imana ibahezagira, akagenda kwicara.
Hekima ya dunia haijafanya haki ya Mungu.
Ubwenge bw'isi uzogira igikorwa cy'Imana.
Jina la Bwana Yesu barikiwe sana.
Amen.
Mungu akimuinua mtu
Imana imaze kuzamura umuntu
anampatia hekima ya rohoni.
imuha ubwenge bwo mu mwemu.
Ndio maana Paulo amesema hekima, mtu wa hekima ya rohoni
Niyo mpamvu Pawulo yavuze neza, umuntu afise ubwenge bwo mu mwemu ntamenyekana, ntashobora kumenyekana, ariko umuntu afise ubwenge bwo mu isi araboneka.
hatambulikani, hawezi kueleweka. Lakini aliye na hekima ya dunia anaeleweka. Hao Wakristo wa Korinto wametia mbele watu ambao wamesoma.
Abakristo b'i Korinto bashyize imbere bajya abantu bize.
Sikiliza nikwambie, Mungu iko na haja ya wasomi na Mungu iko na haja ya wenye kusoma.
Umviriza kubwira, Imana ifise ishyaka abantu bize, kandi ifise ishyaka n'abatize,
Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Maana wote wanafaa kwa kazi ya Mungu.
kuko bose barabereye mu mirimo y'Imana.
Amen.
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 Hekima ya dunia ni nzuri kwa dunia, lakini hekima ya dunia haiko nzuri kwa Mungu.
Ubwenge bw'isi ni nziza ku isi, ariko ubwenge bw'isi si bwiza ku Mana.
Hekima ya Mungu ni Roho anaileta ili watu tujue kuelewa mapenzi ya Mungu.
Ubwenge bw'Imana ni mwe uyizana kugira abantu tumenye tutahure urukundo rw'Imana.
Amen.
Amen.
Kosa lao la tatu,
Ikosa rya gatatu,
kosa lao la tatu, waliishi kwa kuangalia mwili.
babayeho baraba mu mubiri.
Amen.
Amen.
Wakristo wa Korinto walikuwa wanaangalia mwili, wanaishi kwa mwili,
Abakristo b'i Korinto baraba mu mubiri, babayeho ku bw'umubiri,
vyabo ni mwili tu.
by'iwabo n'iby'umubiri gusa.
Soko la Wakristo hapa, sijui hapa kwenu, kwa makanisa mengi.
Turafise abakristo, sinzi ko ngaho iwanyu amashengero yo hanze, twebwe iwacu mu ishengero
Kwetu kanisani nilisimama nikawaambia hivi,
yarabyagurutse aravuga,
mtu yeyote ambaye anajua ni mwanamemba wa kanisa,
umuntu uwo ari we wese azi yuko ari umwana w'ishengero,
mtu yeyote ambaye anajua anampenda Kristo,
umuntu uwo ari we wese azi yuko akunda Kristo,
maandiko yanasema wanawake na wavae mavazi ya kujisitiri.
Ibyanditswe bivuga ati abagore cyangwa abapfasoni bambare imyambaro ibakwiye neza.
Amen.
Amen.
Nikawaambia hivi, mtu yeyote atakayetuvalia shorts anakuja kutuimbia hapa kwa madhabahu,
Ababwira ati uwo ari we wese azoza yambaye isogisi aje kuturirimbira ngaho kw'ishengero,
kuko mumajipe bumoya fia kikavala uzarani mbuzi iko napanda mlima,
ari izindi nyambaro y'amajipe umukobwa amaze kutwambara ukamenya n'imene iriko iraduga umusozi,
akitembea anakuwa hivi, hata paa hata zipika, amevaa anaingia kwa madhabahu, akinyangula mkono, tumbo na kitovu vinabakia wazi.
ariko aragenda agenda n'ipana ashobora kuzitera neza, yabyambaye aduze ku gicaniro, amaze kuduza ukuboko hama inda n'umukondo wose ukawubona.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Yesu nagufashe cyane, Yesu nagufashe cyane.
Nikasema hivi, kwa madhabahu kwetu marufuku kabisa, hatuwezi kuruhusu mtu atuvalie uchi awe kufanya huduma.
Avuga ati ku gicaniro cy'iwacu turabyanze, turabyamirije, ntidushobora kwemera umuntu yaza yambaye ubusa adukorera umurimo.
Baba wakasema tunaviheva, tutaenda kule kwa wanaturuhusu.
Bamwe baravuga turabihevye, tuzogenda hariya nibatwemerera.
Nikawaambia hivi, hatutengeneze kioski ndio tupate pesa.
Arababwira ati nidukora ikioske kugira turonke amahera,
Tunaandaa bibi harusi amkute Bwana mawinguni.
turashaka umugeni wa Kristo.
Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Mwanapenda kwenda yeye
Ushaka kugenda agende.
aliyeokoka anamuona Kristo katika utukufu wake, auangalie mwili wala kuacha tamaa zake.
Ujya yakijijwe arabona Kristo mu bwiza bwiwe. Nturaba umubiri cyangwa kuraba ukwifuza kwawe.
Hao Wakristo wa Korinto walikuwa Wakristo, waliangalia mwili sana.
Abakristo b'i Korinto bari abakristo baratse umubiri cyane.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Yesu nadufashe cyane, Yesu nadufashe cyane, Yesu nadufashe cyane.
Kwa hiyo watu
Asiga ibintu bitandukanye.
Utaendaka navyo mpaka wapi?
Ivyo bitwara gushika he?
Tukomale.
Nuwokura.
Ega jana mimi sikukuwa hivi.
Reka jewe ejo sinari meze uko, ariko isura itanguye kumanuka, itanguye kumanuka kubera iki?
Lakini sura inaanza teremuka. Inateremuka juu ya nini? Inaonyesha kama siku zinasogea.
Iriko iranyereka ko iminsi iregereje.
Komala.
Kura, kura.
Komala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Komala.
Kura.
Sikiliza niwaambie.
Umviriza kubwira, ishengero ry'uno munsi rifise ingorane.
Kanisa la leo lina matatizo. Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Wanapenda kujifunza kwa wazungu,
Batanguye kwiyigisha ku bazungu, ntibiyigisha biciye mu ijambo.
hapana kujifunza kuneno. Mungu atukatalia sie.
Ngo uriko uratwangira twebwe.
Hakuona yule mzungu alikuwa anapiga ndani ya keyboard, alikuwa na madredi mkichwa.
Ujya mu muzungu ariko aravuza piano, afise amadredi mu mutwe.
Mzungu ni Mungu.
Umuzungu si Imana.
Mzungu ni Mungu.
Umuzungu ni Imana.
Kwa nini unajifunza kwa mtu?
Kubera iki wigisha?
Jifunze kwa Kristo.
Yigishe kuri Kristo.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Hao Wakristo wa Korinto waliangalia mwili sana.
Abakristo b'i Korinto baravye umubiri cane, bamaze kuraba umubiri cane, ishengero rya mbere
Na wakati waliangalia mwili sana, ni kanisa la kwanza ambao zinaa ilikuwa nyingi kwao.
gusambana byari byuzuye indani mw'iryo shengero, kubera
Maana walitoka katika dini ya watu ambao walikuwa wanaabudu Mungu wa zinaa.
kuko bavuye mu dini ryabo bari abantu basenga gusambanya cyane.
Maana huyo Mungu wa zinaa alikuwa anatawala maisha ya watu wa Korinto.
Iyo mana y'ubusambanyi yari yiganjiye abantu b'i Korinto,
Mpaka wakamjengea jengo la hekalu.
gushika bamwubakira ishengero,
Na watu walikuwa wanaingia pale wanaenda kuomba.
n'abantu binjira hajya bajya gusenga,
Wakati wanaenda kuomba huyo Mungu wao wa zinaa,
bajya gusenga iyo mana yabo y'ubusambanyi,
walikuwa wanalazimika kunyoa nywele zao.
bari bemerewe kwanza kukumwa imishatsi yabo.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Mwanamke yote alikuwa vipara tu.
Abagore bose n'abakobwa bari ibipara gusa.
Maana ukikuwa mambo ya ile hekalu unatoa nywele.
Umaze kwinjira muri iryo shengero uca ukurayo imishatsi.
Hakuna mwanamke nywele, mwanamke yote kipara.
Nta mugore yari afise imishatsi, abagore bose bari bafise ibipara.
Kwa hiyo mwanaume akitembea akiona kipara tu
Umugabo atembeye abonye igipara gusa,
banaenda, banaenda, banaenda.
baca bagenda, baca bagenda, baca bagenda.
Wakati Paulo alifika akahubiri Injili, watu wakaamini Kristo.
Pawulo amaze gushika avuga ubutumwa bwiza, abantu barizera Kristo.
Baada ya kuamini Kristo, nywele zao zilikuwa hazijaota.
Bamaze kwizera Kristo, imishatsi yabo ntabwo yari yakuze, ariko abamukoreye Kristo
Lakini wafuasi wa Kristo wametoka kule wakahamia sehemu fulani,
bavuye hariya bimukira mu kindi kibanza, baza kwisa ari ibipara, ariko aratambuka mu barabara,
wakafia kujikuta biko vipara. Akitembea barabara, wale wajamaa wanawaita.
babatipe bakabahamagara.
Ndio maana Paulo aliwaambiaka hivi, mkitamani kwenda kusali, ni sharti mfunike nini?
Niyo mpamvu Pawulo yababwiye ati: mushaka kugenda gusenga ni ngombwa mushiriki igitambara mu mutwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa nini aliwaambia ufunike kichwa?
Kubera iki yababwiye bapfuke umutwe?
Juu basifanane na wale wa dada wa ile dini ya yule Mungu wa zinaa.
Kubera iki ntibase n'abajya bapfasoni cyangwa n'abajya bakobwa y'irya mana y'ubusambanyi?
Lakini haiko ordonnance waambie mama baanze kufanya vitambara kuvichwa, hapana.
Ariko si ukuvuga ati ordonnance kubwira abamama bambara ibitambara mu mutwe.
Ilikuwa kutenganisha wale wa mama wa ile dini ya zinaa na pamoja na watu ambao wamemwamini Kristo.
Yari gutandukanya bajya abagore bari mu dini y'abasambanyi n'abajya bari mu dini ya Kristo igororotse.
Sasa hii kanisa liliangalia mwili sana.
Ariko ishengero yaravye umubiri cane.
Kwa sababu ya ile
Ikosa rya kane,
walisahau kutenda haki.
bari bagiye gukora ibibere.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Walisahau kutenda haki.
Bari bagiye gukora ibibere.
Walikuwa Wakristo ndio.
Bari abakristo bemewe.
Unajua kuna watu ambaye ukimpatia rushwa,
Uraza ari abantu umaze kumuha igiturire,
igiturire, haki anaipotosha.
ukuri aca kwirukana kure.